Chetu maalum kwa watumishi wa umma kutoka halmashauri zote mbili, viongozi wetu wa dini mko hapa kwa madhehebu yote, viongozi wa taasisi mbalimbali, nazo taarifa tuna wawakilishi wa benki zetu zilizoko hapa, NGOs, lakini pia wazee maarufu wa Sengerema, naambiwa mpo, nashukuru kwa ujio wenu. Wananchi ambao mmepata nafasi ya kuja hapa tena na wanahabari wetu, assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Niamini kwamba tunaonana mpaka kule mwisho, si ndio eh? Au niende pale? Haya, ngoja niende tuonane. Lakini pia niliona nije sasa Sengerema kwa ajili ya taarifa maalum. Nimeanza ziara asubuhi kwa kwenda kukagua meli na kuona maendeleo ya ujenzi. Ujenzi unaendelea, wako ghorofa ya tatu, anaenda ghorofa ya nne. Kuna meli kubwa kubwa kuliko zote ziwa Victoria, na ni meli ambayo itazunguka kwenye nchi zote tatu, Tanzania, Uganda na Kenya. Yako mazuri, ziko changamoto, tumetolea maelekezo, tunaamini kazi itaendelea. Lakini pia nimepata bahati ya kutembelea daraja letu kubwa kabisa, refu kuliko yote Afrika Mashariki, la Busisi Kigongo. Pale kazi nzuri na tunaendelea vizuri na hatuna madeni na mkandarasi yuko mahali pazuri. Uzuri pale ni kwamba kazi aliyoifanya inafanana na fedha tulizomlipa, na pamoja na kwamba muda wa kumaliza ilikuwa imalize mapema, lakini kwa sababu kulikuwa na tatizo la COVID, ule muda tuliokubaliana kwenda yuko mbele kwa asilimia 0.686. Ina maana anafanya vizuri. Tulipata changamoto ndogo, tumetoa maelekezo, tunaamini kwamba atakwenda vizuri. Na maelekezo yale pia, bora niwaambie na nyie, zile changamoto kwa upande wetu wenyeji wa Busisi, Kigongo na maeneo yanayozunguka, tunakwenda pale tunafatafata nondo, saruji, jambo ambalo si jema. Hatutaki tena tusikie hilo, kwa sababu tunataka mradi ule uendelee vizuri. Watu wanatumia boti zao, wanajifanya wanavua, wanakuja pale kuna nyasi nyasi nyingi, wanajifanya wanakaa hapo, kumbe wanarushiwa kamfuko ka saruji, wanaondoka. Baada ya kuchukua samaki wanachukua saruji. Tumesema ni marufuku, ulinzi uimarishwe pale. Ndugu zangu, watumishi wenzangu, kwanza nimekuja na salamu nyingi tu za upendo, za baraka toka kwa mkuu wa nchi, si mwingine ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na nilikuwa nazungumza naye pia hata hapa kwa message sasa hivi. Nimemwambia nishaingia hapa, nimekuta ukumbi umejaa watumishi wa umma. Mipango iliyoko pale ofisini ni mipango ambayo itakwenda kutuletea tija kwenye taifa hili, na maelekezo ambayo ameyatoa kwa kwetu sisi wasaidizi ndio haya yanayolazimika leo kuja hapa Sengerema ili niwahabarishe ni maelekezo gani tunatakiwa tuyafanye kukamilisha lengo la kuwafikia kwa huduma wa Tanzania hapa walipo. Natakapozungumza na nyie, maana nazungumza na halmashauri zote. Kwa hiyo mtulie, pate ujumbe wa serikali, twende tukafanye kazi. Serikali ya awamu ya sita Haina utofauti mkubwa na serikali ya awamu ya tano, msisitizo ni ule ule wa watumishi kuchapa kazi. Kila mtumishi kwenye idara yake afanye kazi. Sio kufanya kazi tu kila siku, kazi lazima ziwe na matokeo. Na unapofanya kazi, huwezi kufanya kazi tu asubuhi na amka unaenda kufanya kazi. Hapana, lazima uwe na mpango wa kazi wa siku, wiki, mwezi, miezi mitatu, mwaka. Alafu ufanye tathmini kule mwishoni uone kama je, kazi ulikuwa ule mpango kazi uliopanga umefanikiwa. Ndugu watumishi wa umma wenzangu, naomba mjue kuwa sisi watumishi tuko kwenye ofisi zetu popote nchini. Ili mradi wewe ni mtumishi wa serikali, jua kwamba unatekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Na maelekezo yale yamekuja huku kwetu kupitia kitabu kimoja kikubwa hivi kinaitwa Ilani ya Uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 25. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na mpango kazi katika kipindi hiki, na mpango kazi wetu utoke kwenye kile kitabu, usitoe kichwani. Taaluma yako ikusaidie katika kupanga na kubuni, upate mambo mazuri zaidi, lakini mpango huo utokane na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaambie kitu. Kila mmoja ajitahidi kuwa na kile kitabu kwenye meza. Tulishaagiza wakuu wa wilaya, tuliwaagiza wakurugenzi, pate ilani ile. Kila mkuu wa idara awe na kitabu kile kimsaidie yeye na wasaidizi wake kwenye ofisi yake kujua kwenye eneo hilo kunatakiwa nini kikamilike. Ndugu watumishi wa umma, najua wengine sio wanachama wala wapenzi. Ili mradi wewe ni mtumishi wa serikali hii, lazima utekeleze haya ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Alafu kile kitabu kile kwa Chama cha Mapinduzi rangi zenyewe ndio hizo. Na kile kitabu kina rangi ile ya juu ile ya njano. Unaweza kuwa sio mpenzi sana wa chama hiki na rangi zake, lakini tafuta utaratibu wa kukiweka kitabu kwenye meza yako. Tafuta utaratibu tu wa kuwa na hicho kitabu. Na ili ujitie moyo, wewe sema tu mimi Yanga basi. Lakini malengo ni kile kitabu kiwe nacho, uwe unasoma kule ndani ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema nini kwenye sekta yako, elimu, afya, mifugo, uvuvi na kila sekta imeelezwa vizuri. Kwa hiyo mipango yako itokane na maelekezo yale. Ndivyo tunavyofanya. Kwa naomba mjitambue. Nilipotamka Yanga wengine walinuna. Nikisema Simba wengine watafurahi. Shehe hapa yeye hataki kabisa, amesikitika kabisa. Tumekuelewa. Kwa hiyo twende tukajipangie mipango yetu na tutekeleze. Hawa Watanzania Wanasengerema waliridhia hiki chama kiwe ndio kiunde dola, na kimeunda dola. Kwa nini waliridhia? Yale yaliyowekwa mle ndani yalikuwa yanazungumzwa na viongozi wake waliyafurahia na wana matumaini makubwa. Sasa watumishi wa umma, twende tukafanye kazi, tutoe matokeo, na hutapata matokeo kama huwezi kufanya kazi kwa uaminifu, uadilifu na uwajibikaji wa viwango vya juu. Nje ya hapo kazi zako zitakuwa na kasoro tu, na usipoelewa vizuri unaweza ukajikuta huna utumishi wa umma. Ndugu watumishi wenzangu, nataka niwakumbushe tu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati wote kwenye hotuba zake ameendelea kutuasa watumishi wa umma, twende tuwatumikie wananchi. Sisi tuende kwa wananchi, tusiwalazimishe wananchi waje ofisini kwetu. Kama atatokea mmoja wawili, wapokeeni, wasikilize, wahudumieni, lakini twende kwa wananchi. Sisi tuna magari, Hayatoshi, lakini hayo hayo wekeni mpango kazi. Kama mnaelekea barabara hii, jipangeni wakuu wa idara wote mnaokwenda huko, shusha kila mmoja, gari iende mwisho, mfanye kazi saa 8 lirudi, liwabebe mmoja mmoja, liwarudishe ofisini. Kila mmoja afanye kazi yake. Siwalazimishe wananchi kuwafuata ofisini kwenu, wafuateni. Bwana, mimi nimekuja Sengerema, nyie mmekuja Dodoma, mimi ndio nimekuja na mimi ndio nimewakuta wananchi, nimewasalimia pale, na nyie nendeni vijijini. Muhimu sana. Ndugu watumishi wa umma, vikao kama hivi ni vizuri sana kwa sababu tunakumbushana wajibu wetu, na ukizingatia haya utafanya kazi vizuri mno kuliko vinginevyo. Mimi kama mtumishi mwenzenu nimepata dhamana ukiranja wa kusimamia kazi, nitapita kuona kama je, kazi mnafanya zina matokeo. Na mimi na tabia ya kuridhika na kutoridhika, lakini sisi tuko wengi, wako wakuu baada ya mawaziri wenzangu, wako wakuu wa mikoa, wako wakuu wa wilaya. Hawa ni viongozi wa serikali wanaosimamia shughuli zote kwenye maeneo yao, mkuu wa mkoa kwenye mkoa wake wote, mkuu wa wilaya kwenye wilaya yake wote. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wenzangu, fanyeni kazi za kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania hawa, Wanasengerema hawa, wana matarajio na serikali hii ya awamu ya 6, kama ambavyo wamenufaika na serikali zilizopita mpaka awamu ya 5 na awamu ya 6 pia nayo pia tusimamie kazi zionekane na ziwe na matokeo. Tunaposema haya tunapenda sana kuyarudia rudia, nataka yakae vichwani, kila mmoja ajue jukumu lake, kwa sababu tusingependa kuona wewe unaingia kwenye matatizo yasiyokuwa ya lazima kwa kutotaka kufanya kazi. Kama hutaki kufanya kazi wala kulazimishi, wewe sema tu bwana, mimi leo sitaki kazi, basi nimechoka. Tuna Watanzania wengi hawana ajira nje, wanataka kuja kuingia kwenye ajira. Ukijitoa mwenyewe itakuwa mzuri zaidi. Lakini sisi tunaamini ili mradi uko Sengerema, ili mradi uko Buchosa, utafanya kazi za kuwatumikia wana Sengerema na wana Buchosa. Fanyeni hivyo tu. Very simple. Ndugu watumishi wenzangu, kwenye kazi hizi kama nilivyosema awali, inahitaji sana watu kujitoa. Fanya kazi. Na ukimradi wewe umepewa dhamana na wananchi wanakutegemea, fanya kazi masaa 24. Pata muda wa kupumzika vizuri, lakini ukiona una jambo linakukera kesho lazima ulifanyie kazi, fanya kazi, ukishamaliza lala. Kwa sababu wengine hatukulali, hatukai, tunakimbia kesho hapa, kesho hapo, kesho hapo, taka kujiridhisha kwamba je, mambo yapo yanakwenda vizuri, wananchi wanahudumiwa, wanafurahi. Ndio jukumu letu. Wewe je? Ndugu watumishi wa umma, nirudie tena, mnategemewa sana na Watanzania, na Watanzania wana imani nasi kama watumishi wa umma. Na tufanye hili ili tutakapowaambia viongozi wa chama warudi kupeleka mrejesho mwaka 2025, pasiwe na shida yoyote ile. Na watumishi wa umma, wewe usiwe ni mchango wa kukiwefanya chama kikashindwa kupeleka mrejesho. Ni vyema wewe ukiwa ni mchango wa kuwezesha chama kiende kikatoe mrejesho, wasimame mbele za wananchi. Hapa tulisema tutajenga kituo cha afya, tumejenga hicho hapo na ni bora. Kwa kila mmoja aone kwamba ana wajibu wa kuweka mchango wake kwa Chama cha Mapinduzi, ili wanapokuja kwenye kipindi cha kuomba ridhaa tena wapate kura za kutosha, diwani apate kura za kutosha, bunge apate kura za kutosha, na Mheshimiwa Rais apate kura za kutosha. Na kwenye hili huwa tumung'unyi maneno, Rais yupo na ndio mgombea wetu mwaka 2025. Ahadi ambayo wakati wote tunamhakikishia Mheshimiwa Rais na hasa wananchi kwamba sisi wasaidizi wake, sisi, mimi, nyie, jukumu letu Ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa uwezo wetu, kwa taaluma yetu, kwa hiyo na maarifa yote tulionayo, ili mradi tunafanikiwa. Na tusimame tuwaambie Watanzania wasiwe na tabia ya kukata tamaa. Mambo yanakwenda kwa mpango mzuri, unakwenda unaruka, unakaa vizuri, tunakwenda mwisho tutakaa vizuri. Kwa hiyo wawe na imani na serikali yao, wawe na imani na viongozi wao, wawe na imani na rais wetu ambaye anatuongoza katika hili. Usikubali siku moja mtu akasema serikali hii haifanyi 1 2 3 4. Ukisikia hivyo maana unasema wewe hapo hapo ulipo. Ni budi uchukue hilo ulifanyie kazi. Sasa tunapofanya kazi hizi, hatufanyi kazi mtu mmoja mmoja, tuna makundi yenye dhamana ya kusimamia shughuli zetu kwenye maeneo tuliyopangiwa. Hapa Sengerema, pale Buchosa, serikali imeleta watumishi wa umma, ni nyie, lakini wananchi wenyewe wamewaleta watu kwenye halmashauri, wanaitwa wawakilishi wananchi, madiwani, bunge. Hawa wote wanafanya kazi kama timu. Na bahati nzuri hapa ndani makundi yote yapo, watumishi wa umma mpo, na waheshimiwa madiwani mpo wa halmashauri zote, na wabunge tupo. Baki na mimi ni mbunge vile vile huko kwetu. Shehe anataka kuuliza eti wapi? Sitaki kuchanganya mambo, mimi niko huko hapa nitabasamu. Shehe na mpekuzi. Makundi haya kwa dhamana tulionayo, kwanza ili tufanikiwe lazima tushikamane. Watumishi wa umma, waheshimiwa madiwani, wabunge, lazima tuzungumze lugha moja. Kama tuko Sengerema, tuzungumze lugha ya Sengerema, tuzungumzie maendeleo ya Sengerema, tuzungumzie namna ya kutatua changamoto za Sengerema. Chosa hivyo hivyo, Geita hivyo hivyo, na mahali pengine hivyo hivyo. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunagombana kila siku. Tunapokuwa kwenye vikao vyetu, kama kuna dosari tunaelezana humo humo, tunabadilishana humo humo, tunaondoka nje ya ofisi wote pamoja tunaenda kufanya kazi. Nashukuru nimekaa na waheshimiwa madiwani, tulikuwa pale na kikao cha awali kwa wadhifa wao na heshima yao, yako maneno yao ambayo nimewaambia na tumekubaliana. Sasa tunakwenda kwa kasi. Sasa hapa tuna watumishi na wenyewe wapo. Narudia haya kwamba jamani, tushikamane, tufanye kazi, tuhakikishe serikali yetu inapata mafanikio, mrejesho uwe mzuri kwa wananchi. Bila sisi hakuna maendeleo Sengerema. Nimemshukuru mwenyekiti, amesema pale ndani, ameniambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka kufikisha salamu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sengerema tumejipanga vizuri, tunakwenda vizuri na tutafanikiwa sana. Tunazo changamoto lakini tutazifanyia kazi. Safi. Na nataka niwaambie watumishi wa umma, mna mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya serikali, kila serikali, na mtakuwa na mchango mkubwa sana wa serikali hii kufanikiwa. Na mimi sitarajii kama nyie mtakuwa mchango wa serikali hii kushindwa kufanya kazi. Ili mradi mwenyekiti wa halmashauri ameonyesha kwamba utendaji wenu hata baraza madiwani unauona unaenda vizuri, bali kuna changamoto. Tutazungumza changamoto, lakini haya mazuri hayo tutaenda nayo ili wananchi wa Sengerema wanufaike na uwepo wetu. Ndugu watumishi wa umma, unaposikia diwani anamsifia mtumishi, jua kweli kuna watumishi wanachapa kazi. Maana hakuna mtu ambaye ni wa kwanza kusema hapa hatuna maslahi napo kama sio diwani. Tena kabla ya mbunge, kwa sababu mbunge yeye anakuja anachukua mawazo kwa madiwani, anaenda bungeni kwenda kuomba fedha nyingi nyingi zije, lakini diwani ndio anakaa na nyie kila siku. Haridhiki, atasema hapo hapo. Wenyewe sio watu wanafiki, wenyewe madiwani watu wa kupasua tu, hapa turidhiki, wanapasua. Watumishi wa Sengerema, nimepata picha kwamba mnaenda vizuri, mnafanya kazi vizuri, tuongeze jitihada.
Changamoto tutazungumza, na mimi nimekuja na chache, tutazungumza vile vile. Sasa watumishi wa umma, wakati wote tunapokuwa kwenye halmashauri tunafanya kazi zote hizi. Hizi kazi huwa haziendi, tunakuwa na rasilimali fedha na rasilimali watu. Watu mpo na fedha zinakuja, wala hazina mashaka. Mheshimiwa Bunge hapa ameonyesha kushukuru namna serikali kuu inavyoleta fedha, namna pia hata rais anavyoridhia fedha ije, namna ambavyo bunge pia inaidhinisha fedha ije. Wameshukuru na Chama cha Mapinduzi ambacho kilielekeza itafutwe fedha ya ndani na nje tutekeleze miradi. Sasa watumishi wa umma hapa kwenye halmashauri yetu tuna fedha za aina mbili. Kuna fedha inatoka serikali kuu ikiwa na maelekezo ambayo inatafutwa na waheshimiwa wabunge hawa walioko hapa mbele. Nataka niwaambie hawa ndio mchango mkubwa wa fedha zote zinatoka serikali kuu. Wasiposema naomba fedha hizi ziende kwa ajili ya jambo fulani, fedha nani atajua kama nyinyi mnataka hilo? Nani atajua? Hayupo. Mbunge anajua hatuna soko la Nyakanlula, sijui Nyakantula, sijui hatuna soko Nyakantala huko huko huko, fedha inakuja. Hatuna jengo la halmashauri kubwa, mbunge jengo linakuja. Taka barabara, mbunge anasema fedha inaletwa. Kwa hiyo wabunge ni watu wa kukaa nao karibu. Yale mnayojadili hapa akiwashinda zigo zito, mpe mbunge. Mbunge ndio Mnyamwezi wetu Sengerema hapa. Sasa fedha hizi za serikali kuu mara nyingi zinakuja zikiwa na maelekezo yake. Lakini kundi jingine la fedha ni zile tunazopata kupitia kodi mbalimbali, vyanzo mbalimbali ndani ya halmashauri, inaitwa maarufu mapato ya ndani. Hizi ndio fedha za aina mbili ambazo zinatuwezesha sisi kwenye halmashauri hii kuwahudumia Watanzania walioko hapa Sengerema. Fedha hizi zote mbili ni fedha za umma. Mtu yoyote hapaswi kuzitumia kwa maslahi yake binafsi. Fedha hizi zitatumika kwa maslahi ya umma wote. Na sisi tumeendelea kusema kwamba fedha hizi zikija hapa ziwe zile za kutoka kule, hata hizi tunazokusanya hapa ndani tukaziweka kwenye boksi moja. Mtu asizitamani, zitakuharibia, zitakuunguza vidole bila sababu. Hizi fedha zina matatizo makubwa kama uzitumii kama alivyoelekezwa, iwe ni zile au hata hizi. Na nataka niwaambie watumishi wa umma, kama kulikuwa na mtumishi wa umma alikuwa nadhani labda serikali ya awamu ya sita ni ya kula fedha zake, aondoe kichwani hilo, aondoe kabisa kichwani. Kama alidhani fedha ya msimu ya awamu ya sita unaweza kuichezea, hiyo iondoke kichwani. Acha kuzitamani fedha za serikali. Hizi zinazokusanya ndani hapa, lakini zinazokuja kutoka serikali kuu, twende tuzipeleke kama zilivyo kwa wananchi. Kama tunachimba kisima, chimba kisima cha thamani hiyo hiyo. Unajenga darasa, jenga darasa la thamani hiyo hiyo. Unataka kujenga zahanati, jenga zahanati ya thamani hiyo hiyo. Na waheshimiwa madiwani, kwa sababu vitu hivi vinakuja kwenye kata zenu, simamieni fedha hizi zinakuja kwenye kata zenu, kule kwenye kijiji chako, na mradi unajengwa tena uwe na thamani ya pesa ile ile. Kama ni milioni 100, tuone kituo cha afya cha milioni 100. Kama ni mradi wa maji, tuone na mabomba yananunuliwa yenye ubora yatakayopitisha maji kwa pressure kwenda kwa wananchi.